Hayati Mwalimu Julius Nyerere aliyeongoza Tanzania kwa miaka 21 alikuwa tofauti na viongozi wengine wa bara Afrika waliojikimbizia ama waliojilimbikizia utajiri chungu nzima bila kujali maslahi ya raia. Eneo la Butiama ndiko iliko nyumba ya Mwalimu Nyerere katika eneo la Mwanza. Boma hilo linadhihirisha kuwa aliyeishi hapa hakuwa mtu aliyeshawishiwa na mali ya dunia. Mimi Kasichana Masha nilihudhuria sherehe ya maadhimisho ya miaka 25 tangu kifo chake na nikakuandalia ripoti ifuatayo. Kilomita 56 kusini mwa mpaka wa Kenya na Tanzania, katika eneo la Isebania kwenye barabara kuu ya kutoka Tarime kuelekea Mwanza, tunaingia katika kijiji cha Mwitongo katika eneo la Butiama, Mwanza, ambapo historia ya Tanzania iliandikishwa. Mwitongo kwa rais wa kwanza Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kinyume na jinsi walivyoishi viongozi wengine wa bara Afrika, unapoingia katika kijiji hiki hakuna cha kudhihirisha kuwa kulitukia matukio ya kihistoria hapa. Unakutana na soko hili pekee lenye shughuli nyingi la Kiabakari ambapo wachuuzi wanauza bidhaa zao. Barabara inayoelekea Mwitongo ni kama barabara nyingine za maeneo ya mashambani bila ndimo alikotoka mmojawapo wa watu wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini. Nyumbani kwa Mwalimu, jinsi alivyoitwa na wenyeji na watu wa rika lake. Hapa ni nyumbani ambapo Nyerere angewatembelea watoto au likizo wakati shule zilipofungwa. La kushangaza ni kwamba eneo hili au malango makubwa na maafisa wa usalama. Hamna utajiri unaodhihirika nyumbani, nyumba ya kawaida katika boma la Kiafrika, lakini kuna ukwasi wa historia ya Tanganyika. Hilo lina makavazi na kaburi la hayati Nyerere aliyeongoza Tanzania. Nyerere aliyekuwa muumini adimu wa dhehebu la Kikatoliki aliishi maisha unyenyekevu hadi kifo chake, huku akipigia upatu falsafa ya ujamaa. Emmanuel Kiyondo, mkurugenzi wa makavazi ya Julius Nyerere, anasimulia maisha ya rais wa kwanza wa Tanzania akiwa uongozini na alipoondoka kwenye wadhifa huo.
Jamii nyingi za Kitanzania na tulipopata uhuru wakati ule Tanganyika zilikuwa zinaishi kijamaa. Jamii ya kabila la Wazanaki ambayo Mwalimu alitoka na yenyewe ilikuwa ina ujamaa wake wa asili. Kwa mfano, kama kuna familia ambayo ilikuwa ni maskini lakini ina binti, familia ambayo ni tajiri ilikuwa inashawishiwa kwenda kumuoa yule binti ili familia nayo ile ipate utajiri wa ng'ombe, kwa sababu mahari ilikuwa ni ng'ombe.
Kiondo alifichua kuwa Nyerere aliishi maisha ya kawaida hadi kifo chake.
Kwa Mwalimu alikuzwa kwenye misingi hiyo ya ujamaa. Kwa na yeye akaona kwamba sasa nimeshakuwa rais wa nchi, nadhani mfumo mzuri wa kuendesha maisha yetu tuwe ni ujamaa. Ni kweli kuna mabadiliko mbalimbali yametokea. Tunasema bado nchi yetu ni ya ujamaa, bado tunafuata sera ya ujamaa na kujitegemea, lakini in a modern way. Ujamaa upo kwa sababu gani? Tuna mifuko sisi, kwa mfano mfuko wa TASAF bado unasaidia maskini wasiojiweza.
What deliberate efforts have we put in place to see that we actualize the vision and aspirations of our founding fathers?
We as the youth have embraced, respected and here to honor the contribution of the founding father of Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, because he played a big role in the first initiative of implementing the first phase of the East African Community with two policies which later on were developed to become philosophies. One was education for self-reliance.
Kiondo hata hivyo anafichua kuwa Nyerere hakutaka kamwe jengo lolote kujengwa kwenye kaburi, lakini serikali ikaagiza kaburi kubwa kujengwa kinyume na wosia wake.
Lakini sasa viongozi walipokuwa wanakuja kutembea wanalikuta lile kaburi lilikuwa limewekwa shedi kidogo hivi, lilikuwa limewekwa shedi ndogo. Akasema hapana bwana, hii haiwezi kuwa hadhi ya kaburi la baba wa taifa, lazima tufanye kitu hapa. Kwa hiyo serikali sasa ikaamua kulijenga, wanajeshi wakaja hapa wakajenga kaburi hilo likawa la kisasa zaidi.
Kaburi hilo sasa ni pahali pa ibada kwa waumini wa dini ya Katoliki ambao hufanya hija katika eneo hilo, na kuna mdahalo unaoendelea kumfanya Nyerere kuwa mtakatifu.
Wa kumfanya baba wa taifa kuwa mtakatifu. Na kwa kweli mambo aliyofanya Mwalimu mengi kama kiongozi wa nchi, na alikuwa vile vile muumini mkuu sana wa dini ya Kikristo Dhehebu la Katoliki.
Madaraka Nyerere mwenye umri wa miaka 64 ni mwanawe wa sita wa hayati Rais Nyerere. Anasema kwa babake hakutaka maisha ukwasi na akachagua kuishi maisha kawaida kijijini, huku wenzake wa hadhi yake wakijilimbikizia utajiri.
Baada ya kuwa rais wa nchi, rais wa kwanza, hakupenda sana kuitwa mheshimiwa. Kwa hiyo katika mazoea sasa ikawa mara nyingi wanamuita watu wamezoea kumuita mwalimu.
Kulingana na Madaraka, hayati baba yake alikuza mtindo huo huo kwake na ndugu zake wakati waliporejea nyumbani wakati wa likizo na kushiriki katika shughuli za kilimo sawa na wenzake katika jamii.
Alikuwa anapenda sana kushiriki kulima, kwenda shambani, na sisi tulikuwa tunaenda naye pia. Sio kama tulikuwa tunakaa nyumbani tu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda shambani, tunarudi. Alikuwa ni mtu wa namna hiyo kwamba hakupenda, alikuwa anataka aonyeshe mfano wa kwamba sio kiongozi tu, lakini kiongozi ambaye anafahamu wananchi wanashughulika na nini zaidi, na shughuli kubwa zaidi ya wananchi wa Tanzania wakati huo ilikuwa ni kilimo.
Kwa majirani, Nyerere alikuwa mzee wa kawaida na angetangamana nao alipokuwa rais hata katika siku zake za mwisho hapa duniani.